Na utabadilika kabisa rafiki yangu. Mimi nimefurahia sana kukuona mahali hapa.
Ndabaka wewe pasta. Kweli washakataa wengi mzee.
Inuka rafiki yangu, inuka rafiki yangu. Na wewe una kusudi kubwa kwa sababu mpaka unaona ndoto.
Eh,
Una kusudi kubwa.
twende basi.
Twende pamoja.
Jamani, wenye simu mchukue na picha na video mjongeo video.
Dunia inapita,
Hey.
kila kitu kitabaki, na damu ni mchanga, tabaki milele milima. Dunia inapita, kila kitu kitabaki, na damu ni mchanga, tabaki milele milima. Oya,
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya siku mpya ambayo umenipatia. Asante kwa ajili ya siku ya utukufu ambayo Bwana utaifanya. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya wakati huu ninapoenda kwenye ile ibada ya Welcome Fresher. Bwana utanisaidia, utanena kupitia kinywa changu. Bwana nitangulie kwenye njia yangu. Bwana niko tayari wewe ukafanye mapenzi yako siku ya leo. Asante mfalme wa utukufu, tangulia hatua zangu. Asante Bwana kwa sababu ya wakati huu nitakaokuwa nao, katika jina la Yesu. Amen.
dunia inapita, kitu
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake.
Haya babu, vipi mbona kaka pasta? Vipi mzee, unataka kunipiga?
Jana, jana. Naitwa nani?
Mimi kila kitu,
Naitwa nani? Kila kitu. Nafurahia aina hii ya maisha kijana.
sengine tunaishi tu.
Jana, sikia, usijikatae, usijikatae hivyo ulivyo, wala usijikatie tamaa jinsi ulivyo. Unaona?
Hapana mzee, sikia, unaonekana kama pasta, sio?
Ndio maana natamani nizungumze na wewe.
Sikia, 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 sikia mzee, nina swali,
Ndio kijana, ndio.
nina swali mzee. Kuna kitu kinachanganya, kinachanganya, eh, kinachanganya mzee.
Changanya kijana, na ndio maana yamkini tumepata hii nafasi ya kukutana. Karibu kijana.
Angalia na mwaga wangu. Sikia mzee, kuna ishu inaisikia.
Unafurahia hivi vitu kijana?
Ndo hivyo, ndo maisha,
Hapana, haya sio maisha, haya sio maisha rafiki yangu, sio maisha rafiki yangu, sio maisha.
ndo maisha mzee. Eh,
Tunaona kwa mfano sisi tulivyo, kuna upendo wa Kristo ambao unaweza ukabadilisha mtu.
mm,
Kuna upendo wa Kristo unaweza ukabadilisha hata wewe, kwa namna ambavyo unaonekana unajikataa, lakini usijikatae, bado iko neema ambayo inaweza ikakubadilisha.
nani
Uko upendo ambao Kristo alikufa kwa ajili ya watu wengi sana.
mzee, sikia, nimefanya mambo mengi, shachinja. Sikia, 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 nisikilize, sikilize mzee, sikia babu, nishachinja, nimechinja.
Usijikatae kwa hayo yote. Rafiki yangu, sikie. Hiyo sio sababu,
Sikia, sikia, shabaka,
hiyo sio sababu rafiki yangu.
yani nasikia shabaka wengi wengi mzee, eh, mzee,
Hiyo nimesikia rafiki yangu, rafiki yangu, yamkini hii nafasi ya kukutana ni ili usikie tu kwa habari ya pendo la Kristo ambao lipo, wala usijikatie tamaa kwa aina ya maisha ambayo umekuwa nayo.
eh, eh,
Kuna watu ambao walikuwa na maisha yameharibika zaidi yako, wala usijikatae namna ulivyo.
eh,
Kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo inabadilisha, kuna upendo wa Kristo ambao unabadilisha. Haijalishi historia yako ambayo umekuwa nayo.
Sawa, okay, sawa.
Na sikiliza, sikiliza.
Sikia babu, sikia, ngoja ngoja kwanza. Ujue mimi sikia kwanza, sikia.
Natamani ndiyo rafiki yangu,
Sikia. Nimesikia dunia imeisha. Nimesikia dunia ifanyeje? Imeisha. Unajua kwa nini nimekukubalia?
lakini sikia nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Nisikilize baba mchungaji. Sikia, sikia, sikia. Usiku wa leo mi waga sisikilizi watu kama nyie, sawa? Mi nawasikiliza wazee wenzangu, sawa?
Lakini nikwambia jambo moja, nikwambia jambo moja, bado pia pamoja na jinsi ulivyo, Mungu anakusudi na wewe, kwa sababu maadamu alikuruhusu uje duniani, anakusudi na wewe.
Sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ya, kweli,
Kwa hiyo usijitazame jinsi ulivyo ukajikataa, bado Mungu anaweza akakubadilisha na ukawa na kusudi kubwa, ukawafikia watu wengi, maisha yao ukayagusa kwa namna chanya.
kweli, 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 kweli.
Ndivyo, ndivyo. Kwa hiyo usijikatie tamaa rafiki yangu, na naamini yamkini hii nafasi ambayo tumekutana inaweza ikawa ni nafasi yako ya mwinuko.
Okay, okay.
Ndio, ndio.
Hata ngeli napiga.
Na niambie hivyo, iko nini ulichosema umeota usiku?
Unajua nini mzee?
Ndio.
Jana usiku nimeota ndoto, ndoto.
Ndoto gani rafiki yangu?
Yaani unajua ile ndoto ndio imefanya kusikilize mzee. Waga sisikilize watu kama nyinyi.
Na yamkini ni
Ile ndoto ilikuwa hivi.
ndio.
Ilikuwa usiku nimelala mzee. Kucheki hivi nikakuta anga limefunguka, yani unalijua anga liko wazi. Yaani liko wazi, afu nini mzee? Kasikia sauti, dunia imeisha, dunia imeisha, tengeneza njia yako.
Ndivyo.
Unajua mzee, sauti ilikuwa kali hiyo, yaani ilikuwa kali hadi nikasuka, kanaogopa kulala tena. Mzee, sikajichanganya nkalala, nikarudia tena mzee, dunia imeisha, tengeneza njia yako.
Ni kweli kabisa rafiki yangu, ni kweli kabisa rafiki yangu, na ndio maana nafasi
Sasa ndo nikasema nikuulize ndo nini?
kama hii unayopata kumwamini Kristo au ya kukutana na Kristo au ya kupokea upendo wa Kristo kwako ni nafasi nzuri, kwa sababu dunia ni kweli imefika mwisho, imefika mwisho, na saa yoyote tusiozani Kristo yupo anarudi.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa amepata nafasi ya kumwamini Kristo kwenye maisha yake atapata kutwaliwa, atafika mbinguni. Na naamini ukipata hii nafasi ya kufanya maamuzi ya kumpokea Kristo leo, tutaelekezana mambo mengine. Ni kweli dunia imeisha, na yamkini Mungu ana kusudi kubwa sana na wewe, na ndio maana kwa njia ya ndoto pia amekuonyesha jambo la namna hiyo. Kwa hiyo ni nafasi yako sahihi ya kufanya maamuzi.
Anasamea alikuwa mzee, alikuwa
Anasamehe, anasamehe. Ndio, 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 kabisa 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 kabisa, wala usiwe na shaka.
kweli kweli kweli. Sasa sikia babu, mimi niombe.
Yaani natamani tu,
Sikia, sikia babu, sikia. Wewe si ndo pasta.
yaani itakuwa jambo zuri sana.
Omba, sogea, so nimekuchafua.
Hamna shida, yaani hamna shida, hamna shida.
Poa. Omba mzee.
Kwa hiyo nitataka unifuatishie maneno machache tu, na kwa imani utakuwa umempokea Yesu Kristo kwenye maisha yako, na sitakuacha hapa.
Amina.
Yaani natamani twende pamoja kabisa nitakapoenda, ili baadaye tufike tukae pamoja tuelezane baadhi ya vitu.
Amina pasta, omba.
Ya sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi nimekuja mbele zako,
nakuja mbele zako,
nimesikia habari zako
nasikia habari zako mimi, nimekuamini wewe Bwana Mwokozi.
na nimekuamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu,
Rudia, rudia, masema Mwokozi wa maisha yangu,
wa maisha yangu. Kuanzia leo,
kuanzia lini? Leo na leo nishamkata shetani na ishu zake zote.
leo nimemkataa shetani na kazi zake. Nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekupokea wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Sasa umesikia?
Amen. Ndio basi.
Twende pamoja na nitakuelekeza vitu kadhaa vya kuanza kufanya na utabadilika kabisa rafiki yangu.
Eti. Da baba wewe basi.
Mimi nimefurahia sana kuona mahali hapa.
Kweli washakata wengi mzee.
Inuka rafiki yangu, inuka rafiki yangu. Na wewe una kusudi kubwa, kwa sababu mpaka unaona ndoto. Una kusudi kubwa.
Twende basi.
Twende pamoja.
Makofi, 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 makofi.
Makofi, shangwe na vigelegele.